Lakini hapa niseme tunamshukuru sana Babu wa Kitaa. Babu wa Kitaa oye! Yeye ametumia nafasi yake kama mtangazaji kuhakikisha kwamba anatoa hamasa kwa wananchi kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia vipindi mbalimbali ambayo yeye anaratibu. Na tunashukuru sana kwa hamasa ndogo ambayo umetoa. Ile unaweza kuona ndogo, lakini kwetu sisi kama serikali ni hamasa moja kubwa sana. Kuhakikisha kwamba tunagharamia, jukumu la kugharamia huduma, jukumu la kugharamia afua mbalimbali za afya si jukumu la mtu mmoja, bali jukumu la kila mmoja wetu. Tukushukuru sana Babu wa Kitaa namna unavyotumia kurasa zako za mitandao, akaunti za mitandao ya kijamii ili kutoa elimu, kuonyesha kwa mfano wako kwamba ni shujaa ambaye umekuwa ukiishi na saratani lakini sasa hivi unaendelea vizuri sana. Kwa kweli tunakushukuru sana kama serikali, na Mheshimiwa Waziri amenituma nikufikishie salamu kwa sababu anaona kazi yako kubwa ambayo inaendelea. Tumekuwa tukiona wengi wanaposti katika social, sasa watu maarufu katika akaunti zao za mitandao ya kijamii kwa mambo ambayo kwa kweli mengine yanapotosha hata maadili ya Mtanzania. Lakini kwa kweli Babu wa Kitaa tumeona mfano bora, na tuendelee sasa kukuomba tusiishie tu kwenye saratani, twende katika magonjwa mengine yasiyoambukiza na magonjwa mengine ya kuambukiza, lakini katika afua nyingine ambazo zinalenga kuimarisha mifumo ya afya, lakini kuimarisha pia mifumo stahimilivu ya afya. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa hilo, na tunaamini kwamba wewe ni balozi mzuri sana.